Tulitazama filamu za Kihindi kwa kufurahia na zaidi kutokana na maadui waliokuwemo ndani yake. Ndani ya miaka ya 80 hadi 90 kuna wale waigizaji ambao walikuwa wanacheza nafasi za maadui ambao sisi tuliwapenda sana. Na hawa ni waigizaji 10 ambao walitikisa na tuliwapenda sana walipocheza nafasi za uadui. Mambo vipi? Kama haujasubscribe katika chaneli hii ya Telebongo, kumbuka kubonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele, weka notification on ili video zitazowekwa hapa zisikupite. Sharat Saxena, mzaliwa wa Agosti 17 mwaka 1950, Sharat Saxena alikuwa na kiu kubwa ya kuwa mwigizaji tangu akiwa mtoto. Alipokuwa shuleni, alimwambia baba yake kwamba anataka kuchukulia uigizaji kama kazi. Baba yake alimwekea sharti kwamba ikiwa alitaka kuwa mwigizaji, kwanza alihitaji kupata shahada ya udaktari au uhandisi. Baada ya hapo tu ndio angeweza kwenda Mumbai kuwa mwigizaji. Mwaka 1972, baada ya kupata shahada ya uhandisi wa electronics na telecommunications, alienda Mumbai na kuanza kupambana kufanikisha ndoto yake ya uigizaji. Kutokana na umbo lake lenye misuli na sura ngumu, alipata nafasi za kucheza kama mhalifu tu. Amerikani alipomwona kwenye filamu ya Mithun iitwayo Boxer, akampendekeza acheze kama adui kwenye filamu iitwayo Ghulam. Kutokana na kuicheza vizuri nafasi yake, akawa amechaguliwa kuwania tuzo ya Filmfare katika kipengele cha tuzo ya adui bora, yani Best Villain Award. Unaweza kumwona Saxena kwenye filamu zilizofanikiwa na maarufu zikiwemo Mr. India, Tridev, Ghayal, Gupti the Hidden Truth, Soldier, Baghban, Fanaa, Krish, Ek Hi Rasta na nyingine nyingi sana. Sharat Saxena ameonekana katika zaidi ya filamu 250 za Kihindi, Kitamil, Kipanjab, Kitelugu na Kimalayalam ambamo amecheza nafasi tofauti tofauti za wahusika. Hadi mwanzoni mwa miaka ya 90, Sharat alikuwa akicheza kama adui tu. Baadaye alipoanza kuzeeka, wakaanza kumchezesha nafasi nyingine kama muhusika msaidizi, mfano mjomba au baba wa muhusika mkuu, na kuna wakati akawa anachezeshwa kwenye ucheshi pia. Hadi leo hii Sharat Saxena ni mpenzi wa mazoezi na kunyanyua vyuma. Je, ulimpenda zaidi Saxena katika filamu gani? Rami Reddy. Rami Reddy, mzaliwa wa Januari 1 mwaka 1959, kipindi akiwa mwanahabari alikuwa anakutana na watu wengi wanaohusika na filamu ambao yeye aliwatumia kupata maudhui kwa ajili ya gazeti la burudani alilokuwa akifanyia kazi. Siku moja Bwana Reddy alienda kufanya mahojiano na director wa filamu za Kitelugu aitwaye Kodi Ramakrishna, ambaye alikoshwa na aiba ya Bwana Reddy, hivyo akampa nafasi ya kushiriki kwa mara ya kwanza kwenye filamu iitwayo Ankusam. Katika filamu hiyo, Rami alicheza kama adui aliyeitwa Sport Nana, na nafasi hiyo ikamfanya aaminike kuwa mtu ambaye anaweza kuvaa uhusika wa uadui vizuri kabisa. Akaurudia huu uhusika kwenye filamu ya Pratibandh ya mwigizaji Chiranjeev. Mafanikio ya filamu ya Pratibandh yakamfanya ashiriki kwenye filamu nyingine maarufu ya Bollywood iliyokuwa inaitwa Waqt Hamara Hai ya mwaka 1994. Uchezaji wake kama muhalifu mwenye vurugu pamoja na uongeaji wake wa kipekee kama robot ulimfanya kupendwa na watazamaji na waigizaji wengi sana. Baadhi ya filamu unazoweza kumuona ni pamoja na Elan, Dilwale, Kudal, Kaalia, Dada, Shera na Januar. Licha ya taswira yake kwenye skrini kama mwovu mwenye nguvu, Rami Reddy alikuwa mpole na mwenye roho nzuri nje ya skrini. Kufikia mwanzoni mwa miaka ya 2000, uwepo wa Reddy katika filamu za Kihindi ulipungua, kwani yeye kwa wakati huo alielekeza nguvu zaidi kwenye uzalishaji wa filamu za Kitelugu ambazo zilikuwa na mafanikio madogo. Katika miaka yake ya mwisho, matatizo ya kiafya yalisababisha apungue uzito kwa kiwango kikubwa. Upunguaji huo ulisababisha afikie Karibu nusu ya ukubwa wa mwili wake wa hapo awali. Filamu yake ya mwisho ambayo ilikuwa inaitwa Guruvaram iliyotolewa baada ya kifo chake ilimuonesha akiigiza kama Mtakatifu Sai Baba, tofauti kubwa na majukumu yake ya kutisha aliyoyacheza kwa zaidi ya miongo miwili. Mwaka 2010 afya ya Rami ilianza kudhoofika zaidi. Madaktari waligundua kuwa na saratani ya ini ambayo ilimuathiri figo zake. Licha ya mapambano yake ya kishujaa, afya yake iliendelea kudhoofika na akawa haonekani tena. Tarehe 14 Aprili 2011 akiwa na umri wa miaka 52, Rami alifariki kutokana na saratani huko Hyderabad. Je, unamkumbuka zaidi Rami Reddy kupitia filamu gani? Danny Denzongpa. Tangu anazaliwa Februari 25 mwaka 1948 alikuwa anaitwa Tshering Phuntsho Denzongpa, jina ambalo lilikuwa gumu likiwa na asili ya Nepal. Katika pitapita zake akakutana na mwanamama ambaye alisoma naye darasa moja aliyekuwa anaitwa Jaya Bahadur. Kwa sasa tunamfahamu kama Jaya Bachchan baada ya kuolewa na Amitabh Bachchan. Huyu mwanamama ndio akamshauri kubadilisha jina na kujiita Danny Denzongpa. Baada ya hapo, Danny alishiriki zaidi ya filamu 190 na kuwa moja ya waigizaji wanaoheshimika sana ndani ya India. Danny ana mapenzi makubwa sana na uendeshaji wa farasi na familia yao walikuwa ni wazalishaji wa farasi. Alianza kazi yake ya uigizaji katika miaka 1970 na ameendelea kufanya kazi katika tasnia ya filamu kwa miongo kadhaa. Amecheza katika filamu nyingi na za aina mbalimbali, kutoka kwenye majukumu ya wahusika wenye kiburi hadi majukumu ya uhalifu. Baadhi ya filamu maarufu ambazo Danny ameshiriki ni pamoja na Khuda Gawah ya mwaka 1992, Ghatak, Lethal ya mwaka 1996. Pia Danny ni mwimbaji wa muziki na ametoa nyimbo kadhaa. Naye ameendelea kuwa miongoni mwa waigizaji wa Kongo ya tasnia ya filamu ya India na amechangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji wa uigizaji wa sinema za Kihindi. Je, unamkumbuka Danny Denzongpa kupitia filamu zake zipi zaidi? Ashish Vidyarthi. Ashish Vidyarthi alizaliwa mnamo tarehe 19 Juni 1962 huko Tellicherry, Kerala, India. Unaweza kumwona Ashish katika filamu za lugha mbalimbali zikiwemo Kihindi, Kitelugu, Kitamil, Kiingereza, Kiodia, Kimarathi na Kibengali. Ashish alipata umaarufu mkubwa kwa kuigiza kama muhusika hasi, yani adui, mchochezi au muovu katika filamu mbalimbali. Baba yake pia alikuwa ni mwigizaji ambaye alikuwa akimcheza mwanamapinduzi wa uhuru wa India aliyeitwa Ganesh Shankar Vidyarthi. Hiyo ilikuwa katika michezo ya jukwaani. Baada ya kuvutiwa na shujaa huyo wa uhuru, baba yake akalichukua jina la ukoo la Vidyarthi. Baada ya kuhitimu shahada yake ya kwanza, Ashish alijiunga na shule ya kitaifa ya drama, yani National School of Drama, kujifunza sanaa ya uigizaji. Wakati Ashish anaanza taaluma yake katika tasnia ya uigizaji, alijulikana kwa kuigiza kama mmoja ya wahusika waovu wanaopendwa sana ndani ya Bollywood. Hadi mwaka 1990 alikuwa ni mwanafunzi wa chuo cha kitaifa cha sanaa ya maigizo, yani National Academy of Theatre. Ashish aliingia rasmi katika tasnia ya filamu za Kihindi kupitia filamu iitwayo Draw Kaal ya mwaka 1994. Filamu hiyo ilimletea tuzo ya kitaifa ya filamu kama mwigizaji bora msaidizi kwa mwaka uliofuata. Baadhi ya filamu maarufu ambazo Ashish alishiriki ni pamoja na Najayaz ya mwaka 1995, Raat Ki Subah Nahin ya mwaka 1996, Zidi ya mwaka 1997, Soja ya mwaka 1998, Hasina Maan Jayegi ya mwaka 1999, Arjun Pandit ya mwaka 1999 na Refugee ya mwaka 2000. Kwa sasa Ashish anaishi akitimiza ndoto yake ya muda mrefu ya kuwa YouTuber, mzungumzaji wa hadhara na msafiri au mvumbuzi. Ashish Vidyarthi ameendelea kuwa mtu maarufu katika vyombo vya habari kwa miaka hii kwa sababu ameigiza katika zaidi ya filamu 300 zilizotengenezwa kwa lugha 11 tofauti na kucheza majukumu mbalimbali kutoka wahusika waovu hadi majukumu ya kuchekesha, ingawa katika hizo nyingi alikuwa ni adui mbaya sana. Je, unamkumbuka na ulimpenda Ashish kupitia filamu gani? Paresh Rawal.
Paresh Rawal alizaliwa mnamo tarehe 30 Mei huko Mumbai, India. Amekuwa ni mmoja wa waigizaji wakongwe na wenye vipaji vikubwa katika tasnia ya filamu ya Bollywood. Paresh alizaliwa katika familia ya Nagari Brahim huko Mumbai. Baada ya kuhitimu shahada ya biashara kutoka kwenye chuo kikuu cha Bombay mwezi Machi mwaka 1974, Paresh alianza kufanya maigizo ya Kigujarat katika majukwaa ya michezo ya kuigiza. Alianza kuigiza kama mwigizaji msaidizi katika filamu ya Holi ya mwaka 1984 akiwa pamoja na Amir Khan. Baada ya hapo, aliendelea kuonekana katika filamu kama Lorie ya mwaka 1984 na Bhagwan Dada ya mwaka 1986 na hatimaye akaanza kupata umaarufu mkubwa na wa kweli kupitia filamu ya Naam ya mwaka 1986. Katika miaka ya 1980 hadi 1990, Paresh alionekana katika zaidi ya filamu 100 na nyingi kati ya hizo akicheza kama adui mkuu. Alijulikana sana katika kila familia baada ya kucheza jukumu la mwenye nyumba Marath, mwenye makelele lakini mwenye moyo wa huruma katika filamu ya Hera Pheri. Hii ilikuwa ni mwaka 2000. Filamu hii kwa sasa ina hadhi ya cult classic. Mwaka 2014 Paresh alichaguliwa kuwa mbunge kwa tiketi ya chama cha Bharatiya Janata Party, yani BJP. Katika mwaka huo huo alitunukiwa tuzo ya heshima ya Padma Shri na serikali ya India. Miongoni mwa kazi zake za hivi karibuni, Sanju ya mwaka 2018 ambapo alimuigiza muigizaji mashuhuri Sunil Dutt, Made in China ya mwaka 2019, Tufan ya mwaka 2021 na Sharmaj Namkeen ya mwaka 2022 ambayo baada ya Rishi Kapoor kushindwa kuikamilisha kutokana na kifo chake, Paresh Rawal alijitokeza na kusaidia kuikamilisha. Je, ulimpenda zaidi Paresh Rawal kupitia filamu gani? Mohan Josh. Mohan Josh ni mwigizaji wa filamu, vipindi vya runinga na michezo ya jukwaani kutoka India. Alizaliwa katika familia ya kipato cha kawaida sana huko Bangalore ambako aliishi kwa miaka 7. Baadaye alihamia Pune na alipokuwa chuoni alijiunga na kikundi cha maigizo. Baada ya kuhitimu masomo yake ya juu, aliajiriwa katika moja ya kampuni kubwa huko Pune. Hata hivyo, aliamua kuacha kazi hiyo na kuanzisha kampuni yake ya usafirishaji. Ndani ya kampuni hiyo alifanya kazi kama dereva wa lori kwa takribani miaka 8. Baada ya moja ya magari ya kampuni hiyo kupata ajali, aliamua kufunga kampuni. Wakati akiwa bado anatafuta maisha bora, aliendelea kushiriki katika maigizo ya jukwaani. Mohan alianza kujulikana kupitia igizo la Kuriat Sada Tingalam, igizo ambalo alilicheza zaidi ya mara 1000. Mwaka 1987 alihamia Mumbai kwa lengo la kuendeleza taaluma yake ya uigizaji. Huko alianza kupata nafasi katika filamu za Kimarathi na hadi sasa ameigiza zaidi ya filamu 70 za lugha hiyo. Mwaka 1993 Gautam Adhikari na Makrandi Adhikari walimpa nafasi katika filamu ya Kihindi iliyoitwa Bhukamp. Mohan alicheza kama Gangster Daya Patil, muhusika muhalifu, na huo ukawa ni mwanzo wa safari yake kama mwigizaji wa wahusika waovu ndani ya Bollywood. Baadaye aliendelea kuonekana akicheza nafasi za uadui katika filamu nyingi za Kihindi zikiwemo Gadar ya mwaka 1995, Yeshwant ya mwaka 1997, Ishq ya mwaka 1997, Ganga Jal ya mwaka 2003 na Yeh Hai India ya mwaka 2017. Kupitia nafasi mbalimbali alizozicheza, Mohan akawa moja ya waigizaji wanaocheza wahusika waovu wanaopendwa zaidi ndani ya Bollywood. Kutokana na kuhadimika katika filamu za Bollywood, katika moja ya mahojiano alipoulizwa kuhusu hilo, alisema: "Nimeacha kufanya kazi katika filamu za Kihindi. Bollywood siku hizi imejaa undugu na watu maarufu. Waigizaji wengi ni wapya na hawana uzoefu. Kuna makundi na kambi nyingi mno. Hakuna nafasi kwa watu kama mimi ambao hawako kwenye kambi yoyote. Zaidi ya hayo, siku hizi hata shujaa anachukua nafasi ya uovu. Kwa hiyo sisi hatupati kazi. Nimeigiza katika filamu nyingi za Kibhojpur. Napenda sana lugha hiyo kwa sababu ni tamu na huwa nafurahia kufanya kazi katika filamu za Kibhojpur." Je, unamkumbuka na ulimpenda zaidi Mohan Josh kupitia filamu gani?
Gavin Packard. Babu yake John Packard alikuwa Mmarekani wa asili ya Kiirish aliyekuja Bangalore kama mwanajeshi wa jeshi la US Army na akaamua kuishi India. Gavin alizaliwa mnamo Juni 8 mwaka 1964 huko Kalyan, India. Alianza kazi yake ya uigizaji huko Uingereza na baadaye akaanza kufanya kazi katika sinema za Bollywood. Alijulikana kwa kucheza hasa kama mpiganaji au muhalifu katika filamu za India. Pia alikuwa na shauku kubwa ya mazoezi na mambo ya fitness, na hili likamfanya akawa miongoni mwa watu wa kwanza nchini India kuanzisha mazoezi ya aerobics na fitness. Gavin alijulikana sana kama mwenye mwili wenye misuli na aliwahi kushinda tuzo mbalimbali za kitaifa na za majimbo kama bodybuilder. Alikuwa mkufunzi binafsi wa nyota wa filamu kama Sanjay Dutt, Sunil Shetty na Shera ambaye ni mlinzi binafsi wa Salman Khan. Gavin Packard alikuwa mmoja wa waigizaji wa kigeni waliofanikiwa kufanya kazi za kufurahiwa katika sinema za Kihindi. Uchezaji wake wa kuchangamka na jukumu lake kama mpiganaji vilimpa umaarufu katika tasnia ya filamu ya Bollywood. Aliondoka katika tasnia ya filamu mwanzoni mwa miaka ya 2000. Gavin Packard alicheza katika filamu nyingi maarufu zikiwemo Mora ya mwaka 1994, Sadak ya mwaka 1991, Shera ya mwaka 1999, Muqaddar ya mwaka 1996, Chamatkar ya mwaka 1992 na Jayas ya mwaka 1995 na Kranti ya mwaka 2002. Je, unamkumbuka Gavin Packard kwa filamu gani zaidi? Na najua mtaani kwenu kuna jina mlipenda kumuita. Tuambie ni jina gani hilo? Gulshan Grover. Gulshan Grover amezaliwa Septemba 21 mwaka 1955. Yeye ni mwigizaji na mtayarishaji wa filamu ndani ya India ambaye ameonekana katika zaidi ya filamu 400. Anajulikana sana kwa jina la Badman wa sinema za Kihindi kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuigiza wahusika waovu kwa athari kubwa. Alipata jina la Badman baada ya kucheza kama Kesaria Vilayat maarufu kama Badman katika filamu iitwayo Ram Lakhan. Alianza rasmi taaluma ya filamu mwaka 1980 kupitia filamu ya Hum Paanch. Baada ya hapo alionekana katika filamu maarufu kama Sadma, Kurban, Jigar, Raja Babu, Khiladiyon Ka Khiladi, Hera Pheri, Tarzan the Wonder Car. Mwaka 2011 alipokea uteuzi wa tuzo ya kitaifa ya filamu, yani National Film Award, katika kipengele cha mwigizaji bora msaidizi kwa nafasi aliyoicheza katika filamu iitwayo I Am Kalam. Pia amepokea tuzo nyingi mashuhuri za kimataifa kama vile BBC Award, Giants Award in Art and Cinema, Stardust Best Actor Award na New York City International Film Festival Award. Mwamba huyu ana shahada ya uzamili kutoka chuo cha biashara cha Shri Ram, yani Shri Ram College of Commerce. Je, unamkumbuka na ulimpenda Gulshan Grover kupitia filamu gani? Sadashiv Amrapurkar. Mzaliwa wa Mei 11 mwaka 1950, Amrapurkar alianza kuigiza tangu akiwa shule. Wakati akiwa anasoma shahada ya uzamili katika historia katika chuo kikuu cha Pune, aliendelea kushiriki kikamilifu katika maigizo ya jukwaani. Filamu yake ya kwanza ya Kihindi ilikuwa ni Ardhi Satya ya mwaka 1983, na kwa uigizaji wake bora katika filamu hiyo, Sadashiv alishinda tuzo ya Filmfare. Mwaka 1986 alicheza kama adui mkuu katika filamu iitwayo Aakhri Raasta iliyomshirikisha Amitabh Bachchan. Mwaka uliofuata, yani mwaka 1987, alicheza kama adui mkuu katika filamu iitwayo Hukumat ambayo Dharmendra alicheza ndani yake. Kuanzia mwaka 1988, Sadashiv alianza kuonekana zaidi katika nafasi za uadui kupitia filamu mbalimbali maarufu zikiwemo Mohra, Khatron Ke Khiladi, Elaan-e-Jung, Farishtai, Veer Dada, Sadashiv aliigiza katika filamu zaidi ya 300 zinazotumia lugha za Kihindi, Kimarathi na lugha nyingine za kikanda. Alipokea tuzo ya Filmfare kama mwigizaji bora katika nafasi ya uadui mwaka 1991 kupitia filamu ya Sadak, ikiwa ni mara ya kwanza tuzo hiyo kutolewa rasmi. Mwaka 1993 alishinda tena tuzo ya Filmfare kama mwigizaji bora kwa nafasi ya uadui. Mbali ya majukumu ya uovu, pia alicheza nafasi za wahusika wasaidizi na baadaye majukumu ya vichekesho kupitia filamu kama Anken, Ishq, Coolie Number 1, Gupti the Hidden Truth, Auntie Number 1, Jai Hind na Hum Saath Saath Hain, We Stand United. Oktoba 2014, Sadashiv aligundulika kuwa na uvimbe kwenye mapafu. Hali hii ilisababisha alazwe hospitalini huko Mumbai na hali yake ikazidi kuwa mbaya. Jambo la kusikitisha ni kwamba Sadashiv aliaga dunia tarehe 3 Novemba 2014 akiwa na umri wa miaka 64. Je, unamkumbuka mwigizaji huyu kupitia filamu gani zaidi? Amrish Puri. Amrish Puri alikuwa mwigizaji wa sinema wa India aliyejulikana kwa jukumu lake la kuigiza wahusika waovu na pia kwa ufanisi wake katika nafasi tofauti tofauti. Alishiriki katika zaidi ya filamu 400 ambazo zilijumuisha lugha mbalimbali zikiwemo Kihindi, Kipunjab, Kitelugu, Kikanada, Kimarathi, Kitamil na hata filamu za Hollywood. Amrish Puri alianza kazi yake ya uigizaji katika miaka 1970 na akapata umaarufu kupitia filamu nyingi za aina mbalimbali, lakini alijulikana hasa kwa majukumu yake ya uovu na vichekesho. Alipata umaarufu kwa kuitwa Mogambo kupitia filamu ya Mr. India na kauli yake maarufu ya Mogambo Kushi Hua ilipendwa sana na mashabiki katikati ya miaka 1980 na mwaka 1990.
Mogambo khush hua.
Baadaye alipata umaarufu zaidi kwa kucheza adui katika filamu mbalimbali. Hilo linajumuisha pale alipoigiza kama Thakrar katika filamu ya Meri Jang, Mora Ram katika filamu ya Indiana Jones and the Temple of Doom, Thakur Durjan Singh katika filamu ya Karan Arjun na General Dong katika filamu ya Tahalka. Ingawa alijulikana sana katika nafasi za uovu, Amrish Puri pia alicheza nafasi chanya zenye kugusa hisia, hasa kama mzazi mwenye misimamo mikali katika filamu kama Dilwale Dulhania Le Jayenge, Gadar Ek Prem Katha na Pardes. Pia alisifiwa baada ya kucheza filamu kama Virasat, Ghayal na Ghatak. Uwezo wake wa kuigiza ulikuwa wa kipekee na sauti yake ya kuvutia ilifanya majukumu yake kuwa ya kusisimua. Amrish Puri ameendelea kuenziwa kama moja ya waigizaji bora wa uovu katika historia ya filamu ya India na kama mmoja ya waigizaji wenye vipaji vikubwa waliobadilisha tasnia ya sinema ya India, na jina lake linaheshimika sana na uigizaji wake unaendelea kuishi kupitia filamu zake. Amrish Puri alifariki tarehe 12 Januari 2005 akiwa na umri wa miaka 72. Je, unamkumbuka na ulimpenda zaidi Amrish Puri kupitia filamu gani? Naam, hao ni baadhi ya waigizaji ambao walikuwa wakicheza nafasi za uadui na tuliwapenda zaidi katika filamu za India. Unaweza kutaja wengine ambao unadhani wamesahaulika na uliwapenda zaidi. Kumbuka kusubscribe katika chaneli hii ili usipitwe na video nyingine nzuri kuhusu filamu, waigizaji wake na watu walio nyuma ya kamera. Tukutane video inayofuata.